Yes, mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba uko salama salmini na mimi niko buheri na kuletea habari zinazojiri hapa mjini, kila kinachotokea mimi hukuletea hapa. Nikukumbushe usubscribe na kuturn on notification ili tupate kwenda sawa. Kila kinachotokea nikikiweka, nikikipandisha, wewe uwe wa kwanza kabisa kukipata, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, sasa tuingie kwenye mastori ya town yaliyojiri mjini, basi nikufahamishe ili na wewe upate kwenda na wakati, sio kusimuliwa stori. Wewe stori zote zinazojiri mjini uwe unazipata hapa hapa. Yanayotokea hapa hapa kwetu unayapata, yanayotokea pia nje ya hapa kwetu unayapata bila hiana na kupatia habari zote zinazotokea. Mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda kumtizama huyu bidada aliozua gumzo, aliozua tafarani, aliyofanya sasa watu wainue masikio na wainue shingo kutizama kunani huko mjini. Basi moja kwa moja nisikucheleweshe, nikuletee habari yake ili usiinue shingo sana kuzifata habari mbali. Mtazamaji, leo tupo na bidada ambaye anaitwa Aggy Baby. Mtazamaji, kumbukwe Aggy Baby ni mwana mitindo wa kimtindo mtindo, lakini pia amekuwa akijihusisha husisha na mambo ya uigizaji mdogo mdogo ile amekuwa akiigiza. Lakini pia mtazamaji, amekuwa ni mwanadada ambaye anaonekana kwenye video ama kwenye miziki za baadhi ya wasanii, amekuwa akitumiwa hata kwenye matangazo tofauti tofauti. Ni mwanadada ambaye amekuwa akijitafuta kwa kipindi kirefu, lakini sasa hivi tunaweza kumuona katika vyombo tofauti tofauti vya habari. Huyu bidada mtazamaji, pengine jina lake sio geni kwako, sura yake sio ngeni kwako, taarifa zake kama hizi pia sio ngeni kwako, japo hii taarifa yake aliyoitoa leo pengine ikawa ni kubwa kuliko, kwa sababu hii itakushtua, kwa sababu alichokizungumza, alichokisema hapa kidogo kimetia shaka baadhi ya watu, mpaka imefika muda sisi tumekuwekea hapa, basi ujue hilo jambo limekiki sana, limekiki kisawasawa, kwani desturi yetu ni kukuletea kitu ambacho kimekiki mjini. Mtazamaji, miaka miwili mitatu iliyopita mwanadada huyu alizungumza na vyombo vya habari kwamba bwana yeye anatamani kuolewa, na alivyoulizwa unatamani kuolewa na mwanaume wa aina gani, alizungumza mwanaume anayetamani kuolewa naye, lakini kigezo chake kikubwa awe ni mwanaume mwenye kipato kikubwa cha fedha. Alivyoulizwa kwa nini unataka mwanaume mwenye kipato kikubwa cha fedha, akazungumza matumizi yake ni makubwa, ndiyo maana anataka awe na mwanaume mwenye kipato kikubwa cha fedha ambaye anaweza kuclear mahitaji yake kwa wakati. Hataki kuwa na mwanaume ambaye kipato chake cha fedha kiko chini, kwa sababu atamtesa. Atamtesa kwa nini? Hato clear vitu vyake ambavyo anavitaka, kwa sababu yeye anataka vitu on time. Mtazamaji, kwa maelezo hayo walimtaka aseme basi mahari ambayo huyo mwanaume mwenye kipato kikubwa cha fedha ajijue ni nani, kwa sababu vipato pia vinatofautiana. Basi moja kwa moja huyu bidada alisema yeye anataka mahari ya shilingi milioni 500 fedha za Kitanzania. Akipatikana mwanaume mwenye thamani ya milioni 500 kama mahari anaweza kumuoa. Mtazamaji, haya mambo huyu bidada si wa kwanza kufanya kitu kama hichi ama kuongea kitu kama hiki. Tukumbuke kuna baadhi ya dada zetu hapa nchini Tanzania wamewahi kuzungumza na kuweka wazi juu ya mahari zao kwamba Wanataka mahari kiasi kadhaa. Akitokea mwanaume anataka kumuoa basi aje na mahari kiasi kadhaa. Miongoni mwa wadada ambao walizungumza hayo mambo na ni maarufu pia hapa nchini kwetu ni bidada ambaye pia ni mtangazaji katika vyombo tofauti tofauti vya habari ambaye anaitwa Diva. Alizungumza wazi kwamba mahari yake akitokea mwanaume wa kumuoa aje na mahari ile ile aliyoisema huyu bidada kwamba anataka milioni 500. Basi Aggy Baby naye amefata mienendo, amefata nyayo za dada yake ama shoga yake Diva the Boss kwamba anataka shilingi milioni 500 ili upate kumuoa. Lakini kilichotokea kwa Diva, alisema nataka milioni 500 ili apate kuolewa kama mahari, lakini kilichotokea aliolewa kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa hiyo mtazamaji, Aggy Baby amesema ametangaza dau, alitangaza dau miaka miwili mitatu iliyopita, alitangaza dau hilo. Sasa leo Aggy Baby amekuja na mapya ambayo yamesisimua baadhi ya masikio ya watu. Amefanyiwa mazungumzo hapa hapa nchini Tanzania, amefanyiwa interview akizungumza juu ya msimamo wake kwamba je, kipindi ulivyozungumza unaitaka mume mwenye thamani ya fedha ile ya mahari ulimpata? Akasema nimepata maombi mengi sana ya wanaume wanaotaka kunioa. Sasa nikaona na wote wana thamani ya pesa hiyo ya mahari, nikaona nitawaonea bure. Sasa bora nipandishe dau ili wawe wachache. Katika hao wachache mimi nitachagua mmoja ambaye mimi nitaishi naye. Alivyoambiwa ataje sasa hiyo mahari ambayo sasa yeye amekuja nayo, baada ya milioni 500 wamekuwa wengi, wanaume wamejitokeza wengi kwenda kumuoa. Sasa akapandisha dau ili at least wapungue kwa kuwaonea huruma. Ameamua kushuka ili wapate kupungua, ameamua kupanda zaidi. Ameweka dau aliyotangaza leo ni bilioni 1. Ukitaka kumuoa Aggy Baby basi ni bilioni 1. Ametangaza dau lake leo. Kwa hiyo mtazamaji, pengine ukawa una uhitaji naye, basi yeye ameweka wazi, au ukawa ni kijana unajitafuta, una shida ya mke, basi mahari sasa Aggy Baby ameweka wazi. Kama uko tayari naye, basi mahari imeshawekwa uwazi. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako juu ya hili swala la kutangaza mahari kwenye vyombo vya habari. Unaweza ukatoa mtazamo wako juu pengine ya malezi yetu kama Watanzania ama kama Waafrika. Hili jambo je, unavyoliona liko sawa na ama haliko sawa? Kama liko sawa, basi liboreshwe kiasi gani kwa vijana, kwa mabinti ambao wanakuwa, ili basi iwe rahisi kwa vijana wanaokuja kuoa kuepusha zile tafrani ambazo huwa zinatokea kwenye mahari. Mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification pamoja.